Happening in the world of sports, and we begin by Harambee Stars and Kakamega Homeboyz goalkeeper Patrick Matasi has been suspended for 3 months from all Football Kenya Federation sanctioned events and competitions. The local governing football body FKF made the announcement on Thursday evening, hours after a video emerged online implicating Matasi in a match-fixing scandal. The World Football Governing Body FIFA, the Confederation of African Football CAF, and other agencies are conducting investigations into the matter. Homeboyz chairperson Cleophas Shimanyula has defended his 37-year-old shot-stopper.
Mpata sisi kwamba tumepata evidence, Federation imetuandikia ituambie kwamba mchezaji huyu ambaye anaitwa Patrick Matasi haruhusiwi kwa wakati wowote kuparticipate katika ligi ya Kenya. Hapo tutachukua jukumu tuseme federation imekataa. Lakini unaona kama federation imesema vizuri na imepeana email address yao kwamba yoyote ule ana ushahidi ya kutosha awaletee wachukue hatua. So mimi kama hapa Kenya nimesema na bado narudia, match fixing hapa Kenya iko kubwa sana na teams zina fix games. Sio itakuwa ya kwanza kwa hiyo ya Matasi huko. Timu mingi zina fix game. Na mimi siwezi kukubali kwamba nikubali timu kama mimi nimetoa pesa imeenda kwa kuhakikisha nimepeleka wachezaji camp, wachezaji wakitoka huko wakuja wamefix game. Inaumiza sana na inaumiza sana sana. Na to make the matter worse, mimi niko na sponsor ambaye anaitwa Mozzart Bet. Hakuna vile nitakubalia kitu kama ikuwe katika zile ile agreement yetu na Mozzart Bet ni ku make sure game iko fair, sio mambo ya kufix game.
And the national men's rugby sevens team will